Matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya. Ni kualike moja kwa moja sasa katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, tukiwa na dakika 30 mujarab kabisa. Karibu. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, leo imefanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kirafiki utakaopigwa katika dimba la Stade de l'Amitié dhidi ya Benin, mchezo ambao utapigwa kesho majira ya saa 12 jioni. Hii hapa taarifa zaidi.
Taifa Star ambayo ina rekodi ya kupata matokeo mazuri kwenye michezo kadhaa ya kirafiki iliyochezwa hapa nyumbani, safari hii imeamua kuvuka mipaka hadi nchini Benin kwenye kujipima ubavu na timu ya taifa hilo. Mratibu wa timu ya taifa Msafiri Mgoi amesema maandalizi yao yanaendelea, kila kitu kimefanyika kama walivyopanga, hali inawapa imani ya kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho.
Kila kitu kimekwenda sawa na tunashukuru kwamba tumemaliza session zetu zote tatu za mazoezi tulizozipanga kuwepo Benin na zimefanyika kwa ukamilifu na kila mmoja akiwa katika hali nzuri, na programu ya mwalimu kwa maana ya maandalizi imekamilika kwa maana ya upande wa uwanjani, na tunategemea sasa tutakuwa tuna kikao leo jioni na tayari kesho asubuhi kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho jioni, na tunadhani kabisa kwamba tutakuwa tuna mchezo mzuri na tumejiandaa vizuri.
Mgoi pia amezungumzia swala la kuwakosa baadhi ya wachezaji nyota wa Taifa Star ambao hawakusafiri na timu hiyo kutokana na sababu mbalimbali, lakini ana imani na wachezaji vijana walioitwa kuja kuziba nafasi za wachezaji waliokosekana.
Baada ya kumkosa Captain Samatta, lakini pia kukosekana kwa Faridi, lakini pia kumkosa kama Erasto, Salim Bonde pia na Muzamiru, kwa wachezaji ambao walikuwa katika vikosi cha kwanza kwa muda wa siku za hivi karibuni. Lakini timu imekuwa ina mchanganyiko bora wa wachezaji na imekuwa ina wachezaji vijana wengine wapya ambao wanajaribu kwa mara ya kwanza kushiriki katika mchezo wa kiwango hiki, tena tukiwa tuko away. Wachezaji kama Gadiel, wachezaji kama Rafael, wachezaji kama Mohamed Isa, wachezaji kama Boniface Maganga, wachezaji kama Manyika Junior. Tumekuwa tuna mchanganyiko wa wachezaji 6-7 ambao ni vijana, lakini pia tuna wachezaji masini ambao wameungana nao, na tunaamini kabisa kwamba ni mchanganyiko mwingine bora zaidi wa kujaribu kukuza na kujenga kikosi chetu. Lakini kubwa zaidi pia ni nafasi ya Captain Himid Mao kuwa captain wa Taifa Stars, tena ikiwa away, akiwa ni mtu mwenye mwendelezo, ni miongoni mwa wachezaji wachache kabisa wenye mwendelezo wa kutumikia kama nahodha wa timu za taifa toka akiwa mtoto kabisa, akitoka kwenye timu za under 15, under 17, under 20, under 23 na hata sasa kuongoza kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, ikiwa tena katika mechi ya official ya kimataifa kama hii, na tunaamini kabisa kwamba ndio nahodha wetu ambaye tunategemea ataongoza kikosi chetu.
Taifa Star katika mechi 4 za kirafiki walizocheza wakiwa nyumbani wamefanikiwa kushinda mechi 3 na kutoka sare mchezo mmoja wa mwisho waliocheza dhidi ya Taifa Star dhidi ya timu ya taifa ya Malawi.
Kila laheri Taifa Stars. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe leo alikuwa na siku ndefu akitembelea sehemu mbalimbali kuangalia maendeleo ya michezo hapa nchini. Waziri kwanza alianza kutembelea uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuangalia ukarabati unavyoendelea na kusema kuwa uwanja huo umekamilika na hivi karibuni tu utaanza kutumika.
Leo ni siku yangu ya furaha kubwa kupata taarifa kutoka kwa mtaalamu wa kampuni inayosimamia ukarabati wa pitch kiwanja chetu kikuu cha mpira hapa Dar es Salaam, taarifa kwamba ndani ya siku 10 watakuwa tayari kutukabidhi sasa kiwanja chetu. Kwa hiyo kazi imekwisha kabisa, lakini hata kwa macho tu, kwa kuangalia tu vile vipara vilikuwa vinaonekana havipo tena. Kwa ndani ya siku 10 wanasema watakuwa na kiwanja kizuri ambapo tunaweza kuruhusu mechi yoyote ikachezwa hapa. Tumepata vijana 6 ambao tayari ni wataalamu, kila baada ya mechi kukitunza hiki kiwanja, kuangalia nyasi imechomoka pale kurudishia, na kesho ikafanyika mechi nyingine. Tumeshapata hao vijana 6, na leo nilikuwa natoa agizo hapa kwamba tuangalie ajira yao imekaaje. Isingependeza sana, haitapendeza vijana kama watu kuwapoteza. Hawa wanahitaji kuwafundisha na wenzao, hafu tuwatawanye hata nchi nzima, wakasaidia viwanja vingine ambao viko mikoani. Vingine ukiambiwa kwamba kuna mechi inachezwa kesho hapo unasema lo, hao wachezaji wanahitaji medali, maana hata hujui mpira ukidundika hapa utaelekea wapi.
Naam, uwanja huo ni moja kati ya miundombinu itakayotumika kwenye fainali za soka kwa mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 zitakazofanyika hapa Tanzania mwaka 2019. Pamoja na uwanja huo, Dr. Mwakyembe akatangaza kamati ya ndani ya maandalizi ya mashindano hayo yenye wajumbe 25.
Ndugu zangu, ni utaratibu wa kawaida sana na uliozoeleka unapokuwa umepewa kazi kubwa kama hii ya bara zima la Afrika kukaribisha kuwa mwenyeji, unaunda kamati ya maandalizi. Na kwa kweli kwa mara ya kwanza kabisa na sisi wa Tanzania, kwa sababu tuna ugeni mkubwa katika bara la Afrika katika tasnia hii ya mchezo wa mpira wa mguu, tunaunda kamati ya maandalizi kwa ajili ya mashindano hayo ya AFCON mwaka 2019 kwa vijana chini ya umri wa miaka 17. Tumefanya hivyo leo na tumezindua hiyo kamati ya watu 25. Kwa hiyo watu 25 tulioteua kuunda hii kamati ya maandalizi ya mashindano, na nimesema tumewateua kwa sababu ni kazi shirikishi. Hii imekuwa kazi shirikishi. TFF, vyombo vyote vya michezo tumekaa pamoja kama watoto wa baba moja mama moja, tupate majina wa Tanzania 25. Majina ni kama ifuatavyo. Ya kwanza Dr. Harrison George Mwakyembe, wa pili ndugu Leodegar Tenga, wote mnaelewa ndugu Leodegar Tenga kwamba yeye ni mjumbe wa kamati tendaji ya chombo kikuu cha mpira barani Afrika CAF, na vile vile ni rais wa heshima wa TFF. Tatu, Mheshimiwa Paul Makonda, wote mnajua Paul Makonda ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nne, ndugu Michael Wambura. Michael Wambura mnamfahamu, ni makamu wa rais wa TFF. Sasa watano ni Dr. Damas Ndumbaro ambaye sasa hivi ni mkuu wa kitivo cha sheria Chuo Kikuu Huria Dar es Salaam. Mnamfahamu, ni wana michezo wote mnajua. Wa sita ni Dr. Francis Michael, yeye yuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha sheria, naye vile vile ni mwanamichezo mnayemfahamu. Wa saba ni ndugu Mohamed Dewji, ni mkurugenzi mkuu wa Mohammed Enterprises Tanzania Limited, ni mwanamichezo wote mnamfahamu, sitaji kumtambulisha sana. Wa nane ni Abubakar Bakhresa, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Said Salim Bakhresa Company Limited, wote mnamfahamu, ni mwanamichezo. Wa tisa Dr. Yusuf Singomari, mnamjua, ni mkurugenzi wa maendeleo ya michezo, Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Wa 10 ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano Shirikisho la Mpira Tanzania TFF, mnamfahamu Ahmed Mgoi.
Baada ya hapo, Dr. Mwakyembe akafunga safari mpaka Kawe kutembelea kambi ya bondia Ibrahim Class Mgenda anayejiandaa na pambano la ubingwa wa dunia uzito wa light dhidi ya bondia raia wa Afrika Kusini.
Ibrahim kapata mataji mawili ya Afrika. Ibrahim ameenda Ujerumani, kaenda kupata taji la dunia. Amekuja hapa tumempokea, anasema mheshimiwa, mwezi ujao inabidi nikatetee Indonesia. Nikasema hapana, huendi, utapambana hapa hapa, kwa sababu mnapokwenda nje sijui wanawapa nini wale. Mimi bado na wasiwasi. Ile siku ya kuamkia mechi wanaweza kuwa sijui maharage aliyooza wanawapa watoto, wanakwenda miguu imelegea legea. Safari hapa tutapigana hapa hapa na ili taji itakaa muda mrefu. Ibrahim ni one of the best boxers katika dunia. Move zake tu wanaopiga combination nazo, unasema hapa tuna hazina kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa na Muindonesia kapigwa juzi huko kwao, amekuwa disqualified, na sasa tumeletewa boxer wa kiwango cha juu kweli kweli kutoka Afrika Kusini, kwa namba 53 katika dunia. Lakini sisi tumesema hapana, bado si hata angekuwa namba 12 tutamchapa tu, kutokana na maandalizi mazuri tuliyofanya. Kwa hiyo nimekuja hapa kumtia moyo kijana wangu kwamba tuko pamoja naye, tunamtegemea aweze kutuletea ushindi. Asante sana. Kwa hiyo nashukuru, Na mimi nimepata hii t-shirt nikiwa sasa hii msitegemee sijui nitakuwa nimesimama na mahali nimeonyesha mna leo nitakuwa nafanya chumbani kwangu boxing kidogo. Yeah. Asante sana Ibrahim. Thank you. Thank you very much. Asante sana.
Habari za waziri mwenye dhamana na michezo. Lakini ujio wa waziri ukaamsha ari ya ushindi kwa Ibrahim Class ambaye aliwaahidi Watanzania kutomwangusha waziri na Watanzania wote kwa ujumla.
Nimejisikia furaha sana na hapa nahisi yani kanipa nguvu ya kufanya vizuri ili madi hiyo tarehe 25 nije nifanye vizuri kwa sababu sitaki kuitia Tanzania aibu. Kwa hiyo kwenda nimeenda kuchukua mbali Ujerumani, kwa hiyo nataka sasa kuja kutetea hapa nyumbani kwetu na nitafanya vizuri na waahidi wa Tanzania wakae mkao wa kula. Hawa waziri mpaka sasa hivi kashani support vitu vingi, kwa hiyo napenda kushukuru kwamba mazoezi sasa hivi sina sababu ya kusema labda sina nini sina nini, niko poa kwa kila kitu, niko vizuri.
Ibra Class alimtwanga Jose Ferrero wa Panama na kutwaa ubingwa huo Novemba 25 mwaka huo na atapambana na bondia kutoka Afrika Kusini. Tukitoka hapo twende kule Chamazi moja kwa moja ambako timu ya Azam FC hii leo imefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania ya vijana chini ya miaka 23 kwenye mchezo wa kirafiki uliopigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Taarifa zaidi na Masudi Lihenye.
Ngorongoro Warriors wakiwa chini ya kocha mkuu Kim Poulsen wametumia mchezo huo kama kipimo cha maandalizi ya mapema kuelekea kwenye mashindano ya Olympic yatakayofanyika katika mji wa Tokyo nchini Japani mwaka 2020. Kocha msaidizi wa timu hiyo Oscar Milambo, baada ya mchezo huo kumalizika, ameeleza dhamira ya timu hiyo kuanza maandalizi mapema.
Toka tumekuja kampeni tumekuwa na program ya kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, of which asubuhi tunakuwa tunashughulika na ufundi wa mpira kwa wachezaji ambao sasa ni issue ya mchezaji mmoja mmoja, lakini jioni huwa tuna program ya session ya pili huwa tunacheza kwa maana ya kwamba kila mchezaji kupata nafasi ya kucheza kwenye nafasi ambayo ndio kachaguliwa na ndio nafasi ambayo anacheza, ili kuweza kuona discipline ya kwake kwenye hiyo position, lakini pia kuona tunamsaidia kiasi gani kuweza kuimprove kwenye hizo position. Sasa kwa sababu tunakuwa tunafanya training wachezaji wote, kwa maana ya kwamba wanafanya training ya aina moja asubuhi na training ya aina moja jioni, tulikuwa tunaona kabisa kwamba ni muhimu sasa kupata mchezo wa kirafiki, kucheza na watu ambao of course hatutrain nao, kuona ni kwa namna gani wanaweza wakaji express wenyewe kwenye hizo position wanazocheza. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuwatazama wachezaji kwenye position za kwao wanawezaje kucheza, na hasa wanapokutana na wachezaji ambao quality yao ni kubwa, lakini pia wanaweza kuonyesha upinzani wa kiasi gani. Kama benchi la ufundi, of course tumetumia dakika 90 at least kuona ni nini ambacho wanaweza kukifanya, na most especially kwenye position za kwao.
Kwa upande wa Azam FC, wao wametumia mchezo huu kama sehemu ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara watakaocheza dhidi ya Njombe Mji.
Ni katika moja ya sehemu ya mazoezi katika kurekebisha makosa ambayo tunafanya katika michezo yetu ya ligi, sababu tumekuwa na matatizo katika ushambuliaji na hasa umaliziaji. Kwa hiyo hizi mechi zinatupa kwanza yale mazoezi tunayofanya kuja kuyaleta katika mechi. Halafu pili, tumekuwa na mazoea ya kucheza mechi kila wiki. Sasa wiki moja unapokosa mechi ukakaa free, basi matokeo yake ile rhythm uliokuwa nayo inarudi chini. Kwa hiyo hichi kitu ndio maana tunalazimika, kama tunakuwa hatuna mechi ya ligi katika wiki, tunatafuta mechi yoyote ili tucheze, kuweka ile level ya mechi kila wiki, mchezaji awe na tabia ya kuzoea kucheza mechi kila wiki.
Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Wote tunafahamu kwamba michuano ile ya kombe la shirikisho la Azam Sports inaendelea, lakini kuna undani zaidi ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Hivi sasa ni wasaa wa maji ya kunywa hai, usiondoke, tutarejea kuendelea nawe. Tumerejea tena, bado unaendelea kufuatilia Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Nimekufahamisha mwanzo kuhusiana na michuano ile ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Timu ya Green Warriors ya jijini Dar es Salaam inayoshiriki ligi daraja la pili imekuwa ni timu ya 21 kuingia mzunguko wa pili wa kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Makumba FC. Pasco Everest Kabombe alikuwa hapo uwanjani.
Mchezo huo ambao ulikuwa na upinzani mkali kwa timu zote mbili, kila mmoja ikitafuta nafasi ya kusonga mbele kwenye michuano hiyo. Hadi kipindi cha kwanza hakuna timu iliyoweza kuona lango la mwenzake. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, huku Green Warriors wakionekana kusaka ushindi kwa kila njia, tofauti na Makumba FC ambao hawakuwa na makali waliokuwa nayo kipindi cha kwanza, hali iliyopelekea kupoteza mchezo huo kwa magoli 2-0.
Kocha wa Green Warriors baada ya mchezo huo alikuwa na hili la kuzungumzia.
Sisi tumepata changamoto katika mashindano haya kwa sababu tumo na tunashiriki, lakini lengo letu kabisa sisi tunaangalia ligi kuu, ligi ambayo tunacheza ligi daraja la pili kupanda daraja la kwanza. Kwa hiyo tumepata changamoto kama vile moja ya mazoezi ambayo tunajiandaa katika ligi hiyo.
Timu ya Makumba inaonekana timu kama ameitana itana hivi tofauti na kikosi chako ambacho kiko kwenye ligi, lakini inaonekana kipindi cha kwanza kama hali ilikuwa ngumu.
Mpira ndivyo ulivyo, mpira haina kuitana wala mpira una nini. Mpira wachezaji wakiwa wanajua hata ukimchukua wapi wapi anaweza kucheza. Kwa hiyo timu Makumba ni timu nzuri ambayo wamejitahidi kucheza. Tumewazidi tu katika mambo ya mpira na tumeongoza goli 2.
Mchezo mmoja umebaki kuchezwa kati ya Silabu FC ya Masasi na Kariakoo Lindi ya mkoani Lindi utakaochezwa siku ya Jumatano. Michezo mingine miwili bado inasubiri uamuzi wa kamati ya mashindano ambayo itaketi siku ya Jumanne. Michezo hiyo ni kati ya Forodhani FC ya Mara na Ambasada ya Kahama, na mchezo uliovurugika kati ya Usalama FC ya Simiyu na Sahare All Star ya Tanga.
Timu ya Sisters FC baada ya kuingia kambini kwa takriban miezi miwili sasa na kucheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Veterani ya Kasulu na kufungwa bao 4-1 na kutoa suluhu na wafanyakazi wa NSSF katika mchezo wa pili wa majaribio. Kocha wa Sisters FC Daud Lawrence amesema mechi hizo zimekuwa ni kipimo bora kwa timu yake na kumfanya kutambua baadhi ya mapungufu ambayo anapaswa kuyafanyia kazi kabla ya kuanza kwa ligi ya wanawake. Jacob Ruvilo ana taarifa zaidi.
Kwa sababu kitu kikubwa ambacho nilikuwa nimejaribu kuanza nacho ni kujaribu kutengeneza utimamu wa mwili wa wachezaji, physical fitness, ambao nashukuru mpaka muda huu iko imeshasimama vizuri. Kwa hiyo sasa hivi nakwenda katika hatua nyingine ya kutengeneza muunganiko wa timu, yani kutengeneza combination ya timu ili timu iweze kucheza sasa kwa pamoja na kuweza kupata matokeo yaliyokuwa yamekamilika.
Tumeona pale katikati, japo kuna watu ambao ni wazoefu walikuwa na hold mipira na nini, lakini ule muunganiko wa kutoka katikati kwenda kwa ajili ya washambuliaji wamalizie, ilikuwa kuna shida pale, kuna kusigana sana. Wewe unalitazamaje hilo?
Nimeliona hilo na ndio maana nikasema naelekea huko sasa kwenda kufanyia kazi vitu hivyo, kwamba lazima nitengeneze mipango sasa itakayotufanya sisi tuweze kwenda kufunga magoli. Nimeliona na ambalo ndo nategemea kuanzia kesho na kuendelea, nataka nianze kutengeneza combination ya timu tupate finishing nzuri ya kuweza kumalizia magoli.
Naam, tunakwenda sasa kuangalia mabingwa wa mara nne kombe la dunia Italia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1958 wanaweza kukosa nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia itakayofanyika mwakani nchini Urusi baada ya kubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa timu ya taifa ya Sweden. Mchezo huo wa kwanza wa mtoano wa kufuzu kushiriki kombe la dunia ambao ulimalizika kwa Sweden kupata ushindi wa bao 1-0 wakiwa katika ardhi ya nyumbani utarudiwa siku ya Jumatatu katika dimba la San Siro, Italia, wakiwa na kibarua cha kupata ushindi wa zaidi ya bao 1 ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu michuano hiyo. Timu ya Italia itaingia kwenye mchezo wa marudiano ikiwa na msukumo mkubwa kutoka kwa mashabiki wa timu yake, huku wachezaji wakipambana kuhakikisha wanafuzu michuano hiyo. Lakini kwa upande wa Sweden wataingia kwenye mchezo huo wakitafuta sare pekee ambayo itawapa tiketi ya kushiriki kombe la dunia. Shukrani sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa leo inafunga nanga hapa, lakini nikutakie tu weekend iliyokuwa njema na nikiendelea kutoa shukrani za dhati kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa ya Uhai. Mimi naitwa Hashim Ibu, asante kwa kuwa nami. Endelea kuwa na weekend iliyokuwa murwa.